Watu watatu wamefariki dunia na baada ya kifusi kuwafukia katika machimbo ya Kikikaka Mjimwema, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amesema tukio hilo limetokea leo Aprili 3, 2022 saa 3 asubuhi.
Sawa. Kwa kifupi tukio limetokea majira ya asubuhi ya leo kama kwenye saa 3 hivi, na tulipata taarifa kwamba kuna kifusi kimeangukia watu, na mara moja tukaanza jitihada za kutafuta vifaa ambavyo vina uwezo wa kutoa hicho kifusi ili tuweze kuokoa wale watu ambao tumepata taarifa kwamba wamefukiwa na hicho kifusi. Lakini mwanzoni hatukuwa na idadi kamili kwa sababu hakuna mtu ambaye alituthibitishia, alikuwa na uwezo wa kuthibitisha moja kwa moja kwamba walikuwa watu wangapi. Kila mtu alikuwa anasema tu walikuwepo watu, walikuwepo watu wangapi, lakini haijulikani. Lakini tulivyoongea na viongozi wa eneo hili wakatuambia kwa experience eneo hili Jumamosi, Jumapili huwa halina watu wengi sana kwa sababu ni siku za mapumziko. Ni watu mmoja mmoja sana ndio unamkuta. Lakini jitihada zimefanyika za uokoaji kwa maana ya kutoa kile kifusi na tumefanikiwa kutoa miili mitatu, wote ni wa jinsia ya kiume na miili yao tumehifadhi katika hospitali yetu ya Vijibweni kwa ajili ya taratibu nyingine zaidi kuendelea. Kwa hiyo so far tumefanikiwa kufukua mpaka kufika kwenye mwamba wenyewe na kutoa kile kifusi cha chini. Lakini kingine kikubwa ambacho tumesisitiza ni kwamba wananchi wote wa eneo hili, wakazi wa eneo hili, yoyote ambaye atapata taarifa ama atakuwa na taarifa yoyote kuhusu labda kutokumuona ndugu yake ambaye anaamini labda anafanya shughuli zake hapa ama kuto kusikia chochote, atuambie ili pia tuweze kuchukua hatua nyingine za ufuatiliaji. Si kwamba leo tumemaliza kitu, tutaendelea kufuatilia kesho, kesho kutwa, kuliangalia zaidi eneo kwa upana wake na kujua kama kuna tutaona chochote kingine cha ziada kitakachoendana na tukio la leo. Kimsingi tumesikitishwa sana na tukio hili, lakini nitoe shukurani kwa wale wadau wetu wote ambao wametuitika kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kupata ile miili mitatu kwa wakati huu na tayari tumeifikisha hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kingine kikubwa ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba eneo hili ni eneo la machimbo ambalo lilikwisha fungwa tangu mwaka 2018. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakija kwa kuibiaibia kama hivi. Umeona ni wananchi wachache walikuwepo. Wanakuja kwa kuibiaibia, lakini kimsingi wanafahamu kwamba ile eneo lilikwisha fungwa na halihitajiki kwa ajili, haliruhusiwi kwa ajili ya machimbo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, tutaendelea kufanya vikao na wananchi wa eneo hili na wengine wanatoka mbali tumeambiwa wanaokuja hapa, lakini tutaendelea kufanya vikao na wananchi kuwaelimisha zaidi, na pia tutaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kuweka ulinzi ili kuzuia watu wasije. Unajua ni ngumu sana kwa kumzuia mtu mmoja mmoja, kwa maana kila mtu anakuwa na uelewa wake. Unamkataza kama ambavyo umeona hapa, tulikuwa tunarudisha watu nyuma, jamani rudi nyuma, lakini watu wanasogea. Tunaambia hicho ni kifaa kinaweza kuangusha jiwe likakuangukia, lakini bado mtu anasogea. Kwa hiyo kuna ugumu wa aina hiyo, lakini kama serikali tumejipanga vizuri sasa kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi wa kutosha wa ziada ili kuhakikisha kwamba eneo linabaki kuwa sio hili tu, yapo na mengine ambayo yamefungwa tayari kwa muda mrefu, kuzuia wale wananchi mmoja mmoja ambao nao tayari wameanza kurudi kidogo kidogo kwenye haya maeneo. Kwa hiyo nisisitize wananchi kwamba waelewe wazi kwamba hakuna utaratibu wote mpya wa kufanya shughuli zao katika maeneo haya. Bado maeneo haya yamefungwa, hayaruhusiwi kwa machimbo wala hayaruhusiwi kwa uvunjaji wa kokoto. Mmeshuhudia wenyewe ni vikokoto, vifungu vidogo vidogo vipo humu ndani. Kwa hiyo ni wananchi wadogo wadogo wanaokuja kwa ajili ya kugonga gonga. Kwa hiyo niwasisitizie na niwakumbushe kwamba sio eneo salama, na tayari serikali ilikwisha funga na msimamo ni huo kwamba maeneo haya yamefungwa na hayaruhusiwi kwa ajili ya uchimbaji.